Alianza 2009, 2010, ikafuata 2011. Baada ya hapo akakaa kimya.
Akakaa
Sasa amerejea tena.
amerejea tena.
Tenda jambo katikati yetu. Tenda Bwana.
Ni siku tano za unabii, tano za unabii, tano za unabii, tano za unabii.
Ni
Ninaona umefungwa kwenye mti mkubwa sana.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Nasikia sauti nasema
Miujiza, miujiza,
Mama huyu hapa baada ya kutamka tu hapo alikuwa anatamka kwamba roho ya kansa. Baada ya kutamka tu roho ya kansa, mama huyu hapa alikuwa na uvimbe tumboni, lakini baada tu ya kutamka hivyo amemwaga madamu yasiyohesabika, na maanisha yasiyo na kiwango, yasiyo na kipimo, yamejaa ya kumwagika.
ishara na maajabu.
Wa Mungu nabii, kitu cha ajabu kimetokea kwa hiyo mama ambayo baskeli yake imeinuliwa.
Ndio.
Anasema sasa hivi ana miaka 70.
Ana miaka ngapi?
Lakini ana miaka 40 bila kutembea hivi mwenyewe. Je, hayo sio maajabu?
Matasa kufunguliwa, matasa kufunguliwa.
Nimekaa miaka 17 sijapata mtoto.
Miaka
17.
Viziwi kusikia, viziwi kusikia, vipofu kuona tena, vipofu kuona tena.
Unaniona? Nimefanya nini? Alikuwa haoni kabisa. Mungu nampa sifa zote.
Na wenye mapepo na mizimu kupata ukombozi wao.
Ukombozi wao.
Nani aliyechana hizi nguo?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Umemfanyaje?
Nimemtania.
Kwa nini? Fungua macho yako, fungua macho yako.
Nataka we mganga.
Ni katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 hadi tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2016 saa 8 kamili mchana.
Kamili mchana.
Mtu wa Mungu Nabii B Malisa anarejea tena baada ya kimya cha muda mrefu.
Na B G Malisa. Ada ya kimya
Ewe mkazi wa Mwanza na vitongoji vyake, usiache kuhudhuria siku zote tano za mkutano huu, maana ndipo uponyaji wako.
na vitongoji vyake, ndipo ulipo uponyaji wako.
Kumbuka ni siku tano za unabii, tano za unabii, miujiza, ishara na maajabu ndani ya jiji la Mwanza.
B B ishara na maajabu ndani ya jiji la Mwanza.
Usikose, njoo wewe, yule kaka, dada, baba na mama. Hakika utamwona Mungu ndani ya siku zote tano katika viwanja vya Furahisha.
Katika viwanja
Sema fire!
Fire!